Yo, yo, yo. Call security! Yep, good to go. Call security!
Yes, alright. Bana, kama umekaa karibu na televisheni yako sasa hivi unaitazama Mlimani Beats kutoka Mlimani TV. Big time sana kwa mwanangu ambaye unafahamu kila ikifika siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 tuna link up na kupiga mastori kibao, lakini pia tuna enjoy na ngoma kali ambazo zinafanya fresh Tanzania, Afrika na duniani kote. Mimi naitwa Redmond TZA, ndio jina ambalo natumia kupitia Instagram account yangu pamoja na Facebook na Twitter, lakini pia ukitufollow sisi official page yetu kwenye Instagram kwa kuandika Mlimani TV official utakuwa ni mwamba sana. Lakini pia in case kama utakuwa na miss kuangalia show na kutazama show, unaweza kuitazama pia kupitia YouTube account yetu. Fanya kusubscribe, andika Mlimani TV. Ukisubscribe kila show ambayo inaruka sasa hivi hapa ama show yoyote ambayo umeshawahi kumiss kupitia Mlimani TV kwenye television yako utakuwa unatazama kupitia YouTube account yetu. So big time sana kwa mwanangu ambaye pia leo umezaliwa, kwa sababu happy birthday kwako, kwa sababu umezaliwa na moja kati ya watu ambao wanafanya poa sana na ni maarufu sana. Baadaye nitakuja kutajia huyu jamani nani, na pia utapita naye kwenye info way back. Big time kwa mwanangu Keso 96 ambaye pia anasimamia show na atakuja na info way back ambaye biography baadaye, kuja kufahamu a man of the day leo tunasimama na nani. Lakini pia usisahau kwamba tuna stories za town ambazo zinafanya poa sana na baadaye pia utakuja kuzisikiliza stories za town. Lakini show haikamiliki kama hatuna mtu ambaye tunapiga naye story na ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye game Tanzania. So leo pia tuna exclusive on target interview na jamaa ambaye anafanya poa kinoma noma. Sasa nataka nikuulize, hauna buku hapo? Kaa pale pale kwa sababu baada ya muda mfupi tutakuja kupiga story pamoja na director Shaibu, mmoja kati ya mabrother ambao wamefanya poa sana na wanaendelea kufanya poa na bonge moja la smash ambalo linasumbua sana kitaa. So usiende popote kwa sababu soon as possible tunapiga story pamoja na director Shaibu. Bakia pale.
Call security!
Yes, bana, tumerejea kama nilivyokuambia Zatori huko leo bana, tuna moja kati ya watu ambao wametengeneza hit song. Yaani mimi unajua nikisema hit song inamaanisha hit song, yani ngoma ambayo kila chocho ambalo unapita sasa hivi unakutana nayo. Sasa leo niko na director Shaibu kwenye TV yako sasa hivi, tuko live na tunapiga naye story. Mshikaji yule hapa, mwamba huyu hapa. Hauna buku hapo. Eh bana mzee, karibu sana.
Asante sana, niaje?
Karibu sana, sema corona.
Corona, yeah man.
Tunaishi safi. Haina noma. Eh bana, jamaa ambaye anatazama show sasa hivi, Director Shaibu pengine ni jina ambalo anaweza kama amelisikia kwa mara ya kwanza baada ya kuwa amesikiliza Hauna Buku.
Yeah man.
I mean ngoma inaitwa Buku.
Mm.
Lakini ukijaribu kumsoma bana Director Shaibu, ameshawahi kutengeneza pia hit song kibao.
Sure.
Unajua zile. Sasa kwa mtu ambaye sasa hivi pengine hajawahi kusikia baadhi ya ngoma ambazo zimefanywa na Director Shaibu, ama ameshawahi kusikia ngoma lakini hajui kama ni za Director Shaibu, unaweza kumfanyia flashback kidogo.
Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Changamka, Changa, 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 Changamka.
Changa changa. Ile iko smash.
Kuna wimbo ulikuwa unaitwa Chemsha Ubongo.
Hai.
Chemsha Ubongo. Chemsha Ubongo. Ya, kuna wimbo ulikuwa unaitwa Maneno Maneno ambayo iko soundtrack katika movie ya Giza la Mchana, ambayo ukienda Bongo Hood utaikuta.
Hai.
Kuna wimbo unaitwa Kanyaga Moto, mpaka umefikia saizi Buku. Ipo nyimbo nyingi sana.
Hai.
Yeah man.
Sema mapokezi ya Buku kwa upande wako wewe kwanza, ukikompare Buku pamoja na ngoma zimepita, kitu gani cha kitofauti ambacho unakiona kwenye ngoma?
Mm. Yeah.
Kwa sababu kama ni kutengeneza hit song, hata Changamka pia ilikuwa ni hit song.
Mm. Yeah man.
Ya, sasa kitu gani cha kitofauti ambacho unakiona kwenye hii Buku pamoja na zile ambazo zimepita nyuma?
Kiukweli Buku nimeenda deep sana kwenye message eh. Naweza kusema Buku iko tofauti kwa sababu Buku imeongelea uhalisia mwingi wa maisha yetu tunaoishi.
Hai.
Yes.
Hai.
Yeah man.
Na director Shaibu bana, wakati najaribu kupitia pitia baadhi ya stories za wana mtaani, wanasema kwamba kuna ile moja kati ya verse ambayo inafanya hapo matango matango Ile inasemekana bana ni idea ambayo kuna mshua mmoja hivi yupo maeneo ya Sinza pale.
Yes.
Ya design kama ile ni kitu ambacho kwa anaitumia sana kwenye kupromote biashara yake na vitu kama hivyo.
Yes.
The first time unaitumia ile idea ama kitu gani ambacho kwanza kilikushawishi kutumia ile idea kwenye ngoma yako?
Swali zuri. Before Buku lipo, vionjo vyo vinakuja vya matango matango nyanya.
Hai. Hai.
Matango matango nyanya ni maneno yaliokuwa yanatoka kwa mzee mmoja kama ulivyosema, akiwa anaendesha toroli akiwa na bidhaa zake kama nyanya, hoho, matango hayo, pilipili, vitu vitu kibao.
Hai. Hai.
Lakini yeye akiwa akipita akiuza bidhaa zake hutangaza kwa kusema nyanya, hoho, eh.
Hai.
Sasa kuna kitu nikiwa nakisikia naona kama nikiongezea utundu fulani hivi kitakuwa kizuri sana.
Unyama.
So ule mzee akiwa akipita mimi Namsikiliza kwa makini sana. Oho, nyanya, pilipili je? Nikamwambia okay, kumbe kinawezekana nikatengeneza kitu hapa katika sound yake anayoifanya. Basi mimi nikaa kama msanii, nikalichukua hilo swala, nikakaa, nikalifikiria, mbona naweza nikatengeneza kitu na watu wakakipenda.
Hai.
Nashukuru Mungu na kinaonekana.
Kimeenda kweli kweli. Sasa baada ya kuwa ngoma imetoka na imefikia dunia tayari, na nilijaribu kutazama baadhi ya interview ambazo yule mzee pia ameshawahi kufanyia, na pia alizungumza kwamba yeah, of course ni idea ambayo mimi pia ni kitu ambacho nakizungumza kila siku kwenye biashara yangu.
Yeah, man. Ndio.
Wewe ulipata feeling gani baada ya kuona zile interview ambazo anazifanya yule mzee?
Nilifurahi kwanza kwamba mzee sasa ameshajulikana. Na napenda watu pia wamuone yule mzee wewe kama mfano kwao. Na nasema hivyo kwa sababu ukimwangalia mzee kauza nyanya miaka 23 anavyodai yeye, sio 25. Nikaona nikilitoa buku au jelo hili nikaijumlisha na hii idea kidogo ya mzee matango matango nyanya italeta meanings kubwa kwamba okay, hali ya nyanya nadhani story ilikuwa huko nyuma iko hivyo mkiwa mkisikia. Kwa hiyo nikaona hii ambayo matango matango nyanya ikitoa huku na hii hali ya hewa ilipokuwa kidogo ya nyanya hivi ita make sense sana.
Hai.
So ilikuwa ni muda wake kufanya. So mzee nikimwona akiongea vile, ni mzee ambaye tushakaa naye, na ni mzee nilimwambia mapema, bwana mzee, hii kitu unachofanya ni kizuri, lakini yeye nahisi anachukulia kama utani, lakini mimi nilikuwa namwambia ukweli, naambia mzee, unachofanya takiongezea kitu na watu watakipenda.
Hai.
Basi yeye akakicheka tu na hivyo. Lakini dakika ya mwisho tulikuja tutana tukaongea baada ya kazi kutoka, sababu mimi wimbo nimeusikia, lakini mzuri sana, umeongeza ubunifu mzuri wa kutosha, nashukuru. Na mimi nilichomwambia tu mzee kuwa mvumilivu, chochote kitachotokea mimi na wewe naweza nikafanya kwako chochote.
Sasa ndo hapo nataka nikuulize kwamba tayari goma limefika duniani, interviews zinakuja nyingi, shows pengine deals nyingi.
Yes. Yes.
Nitaka nikuulize kwamba pengine umeshampa mzee chochote cha shukrani kwamba kupitia idea yako nimeweza kutengeneza hit song. Yeah.
Ukisema kupitia idea yake ulikuwa unakosea. Kupitia idea yangu mimi.
Idea yako, lakini kuna maneno yake, yes.
Kwa maneno yake. Yes. Yes.
Okay.
Kwa kweli mzee nilichosema mimi kwamba namwombea Mungu na yeye aniombee Mungu kwa sababu nachotaka kukifanya ni tofauti pia katika jamii. Nachoomba tu kazi zije kwa wingi, tupatikane lolote tutalopatikana, mimi nadhani tutamfanyia mzee kitu kizuri tu.
Wakati mpo studio mna rekodi ngoma, ulikuwa na feeling gani na ulitarajia kama hii ngoma itatoboa kama ambavyo imetoboa sasa hivi?
Yes. Yaani feeling nilikuwa nayo kubwa sana. Kwa sababu kwanza nilikuwa na hamu ngoma itoke ili watu waendelee kuisikia.
Hai.
Nilifuata producer wangu wa Tony, yeye mwenyewe ako sita. Muda huo huo alikuwa na section, alifunga ile section na tukaanza kurekodi.
Hai.
Yes. So yani ni kitu ambacho kilikuwa kinanipush nikifanye kiondoke kwenda kwa wananchi. Yeah.
Na wakati mna rekodi pengine ulikuwa na matarajio ambayo yamekuja sasa hivi kuyaona, yani imekuwa ni bonge moja la ngoma, yani kila ambako unapita kila chocho nakutana nao. Mlikuwa mnatarajia kama ngoma itafika huko au imetokea tu mpaka nyinyi wenyewe mnashangaa yani?
Unajua wasanii wote wanapofanya kazi zao, fikra kubwa inakuwa kila mtu ajue kazi yake.
Hai.
Yaani msanii yote anapofanya kazi, anapoandika, yeye anaamini kwamba hiki ninachokitoa kitakuwa kikubwa sana mbele ya watu.
Hai.
So na mimi niliamini hivyo, lakini unajua unaweza ukaamini hicho lakini hujakiona sasa. Yaani nimekiamini lakini sijakiona.
Hai.
Sasa sasa hizi ndo nimekiona, nasema wow, hii kitu ni kikubwa sana.
Hai.
Yes.
Bana, big time sana kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia. Tunapiga story pamoja na jamaa anaitwa Director Shaibu. Tuko naye live na in case kama utakuwa na swali lolote ama una contribution yoyote ya kipindi, kuna namba ambayo inapita kwenye television yako kwa sasa hivi. Unaweza kudrop out your comment, lakini pia ukitufollow kupitia Instagram account yetu kule utakutana na sehemu ambapo pia unaweza kutuma comment yako yoyote ile. Hivi Director Shaibu, kwenye ile ngoma yako ni sehemu gani ambayo unaona kama hapa kweli hapa niliua yani, afu nilitumia creativity kubwa sana yani, ambayo unaikubali kabisa?
Vipi boss? Yeah, sure. Hauna buku hapo? Jelo je?
Jeloje.
200 je? Unajua mtu akisikia, mzee wewe umeshuka hadi kuna 200 ulikuwa nini?
Umeanzia buku umekuja jelo hadi 200.
Yes.
Of course ni uhalisia ambao yani ni kitu ambacho jamii ya Tanzania sasa hivi kutokana na uchumi umekuwa mgumu, pengine ni kitu ambacho kimetokea.
Yeah. Yeah. Sawa.
Lakini mimi pia natamani kufahamu, ukiangalia idea za ngoma zako ambazo unaandika na unazitoa kwa watu, zimekuwa ni kama unajua mtu anaweza kuchukua kama masiara, yani kama unatania hivi, lakini kitu kinakuwa kikubwa yani.
Unajua okay, tukirudi katika upande wa kusema wasanii, mimi ni entertainer.
Hai.
Mimi ni mburudishaji. Kwa hiyo unapokuwa kama mburudishaji, lazima niandike ngoma ambayo wewe ukisikia lazima uburudike, aidha utapata ujumbe na kucheka na kucheza.
Hai.
Yaani ni lazima nikufanyie hicho kitu.
Na ninapoandika ngoma zangu siku zote napenda kuandika ambapo naandika mimi nitakuachia na wewe neno la kumalizia kama mshabiki.
Hai. Hai.
Yes.
Bada sawa. Sasa director, baada ya kuwa ngoma imetoka, ameni nazungumzia buku ile ya kwanza OG. Baada ya muda kadhaa tukaona pia imekuja remix ambayo umefanya na Whozu.
Whozu, yeah.
Feeling gani ulipata baada ya kutafuta Whozu kwamba bana tufanye remix?
Whozu alinitafuta mimi.
Hai.
Baada ya hapo akamcheki producer wangu akanicheki, nikamwambia bana kama ana kitu na ni Whozu na buku mwambie akaribie.
Ana buku?
So Whozu alikuwa na buku akasogea, bana bro, nataka nifanye kitu hapa lakini naweza nikasimamia hiki na hiki na hiki.
Hai.
Nikamwambia sio mbaya kwa sababu sisi wote ni vijana na tunajaribu kupigana hatua, kusaidiana kwa hili na hili. Kama unaamua kunishika na mimi mkono tuendelee kupeana hii tough.
Hai.
Kazi hii hapa, akaingiza kazi kama mlivyosikia, thank God imepokelewa vizuri mpaka imeenda trend.
Yeah.
Yeah, hivyo tu.
Sasa ukiachana na kuimba, unajua kuna watu wanasema Director Shaibu, afu yani wewe tayari sasa hivi ni star bana. Yani sasa hivi ukipita mtaani kule hauna buku ni ngoma ambayo ina bang, unajua.
Shida sana.
Sema sasa ile Shaibu director, watu wanatuchanganya, yani wewe ni director, unabaki kwenye director au tuna stick kwenye kuimba?
Director ni cheo changu cha kazi ninayofanya kwa sababu mimi pia nafanya film upande wa Bongo Hoods.
Hai.
Na Shaibu ni jina langu ambalo niliopewa na wazazi wangu. Kwa hiyo yote mnaweza mkayatumia kwamba mnaweza kutumia jina la cheo, mnaweza kutumia jina la kwangu halisi.
Hai. Natamani kufahamu sasa, baada ya kuwa mapokezi ya kwenye upande wa pili wa kuimba inakuwa ni makubwa, pengine hata kuzidi kule kwenye udirector, wewe una stick wapi sasa hivi?
Kote kwa sababu zote ni kazi zangu.
Mbona kama tukataa ile?
Hapana, zote ni kazi zangu. Siwezi acha sema niache hiki kwa sababu kwa saizi hali unavyoiona lazima ujishughulishe kila aina ya kazi. Na hizi kazi ambazo ni kazi ambazo ziko ndani ya moyo wangu, nazipenda na napenda kufanya kazi hizi.
Hivi sasa hivi nikimuuliza mimi Director Shaibu kwamba wewe unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafanya Afro Music Pop.
Hai.
Lakini kwa mwaka 2020, 20 mbele, 20 nyuma, nakuja na singeli.
Ah, yaani hii ni buku ni singeli.
Yeah. Yeah, na singeli na mdundiko. Yeah.
Mixer, mazagazaga kibao.
Yeah. Yes. Yani ni muziki ambao uko wenyewe kwa wenyewe.
Tutakuja kuendelea kupiga story pamoja na Director Shaibu. Cha msingi underscore make sure kwamba unabakia pale pale na una deal na hiyo namba ambayo inapita kwenye TV yako, kudondosha comment yako yoyote ile kuhusiana na show ambayo unaenjoy nayo sasa hivi. So usiende popote, tazama, enjoy. Hauna buku, hauna jero 200 namna gani, tubakie pale pale.
Yo, yo, yo. Call security! Yep, good to go.
Yes, yes, yes. Hauna buku hapo. Hauna jero je, 200 je, matango matango. Baada ya hapo umeenjoy nao bonge moja na ngoma, na unaweza ukaona creativity ambayo imetumika mle ndani, na nafikiri pia kama utakuwa ni mtu ambaye unaangalia muziki wa Tanzania kwa jicho la tatu, unaweza kumwona Director Shaibu kule ambako anaelekea sasa hivi. So ngoma tayari imefika na Watanzania wameshaipokea vizuri sana.
Yes, yes.
Mwendelezo wako ukoje sasa hapo?
Kama ulivyosema, Tanzania muendelee kuniamini na kazi nyingi sana za kuwaletea, muendelee kuenjoy na naomba mtaenjoy kila mwaka kama tutaendelea kubaliwa kila pumzi, au sio?
Hai.
Hivyo tu.
So mpangilio wako wa kazi umekaa vipi Director Shaibu sasa hivi? Yani it means kwamba nataka kuzungumzia labda tayari kuna management zimekutafuta ama tayari una management yako ambayo ulikuwa unafanya nayo kazi before.
Mpaka saa hizi bado sijapata management. Niko kama mimi na timu yangu ya Bongo Hoods.
Hai.
Yes, that's it.
Na nitaka kufahamu pia mipango yako kwenda international imekaaje? Kwa sababu kibongo bongo tayari au bado unataka ukazie kwanza bongo, kwa sababu kama ngoma tayari kibongo imeenda imekuwa kopo.
Hakuna msanii ambaye atakwenda international.
So mipango yako ikoje?
Na mipango yangu ndio hiyo tu, kuitangaza nchi yangu kila pande ya dunia.
Yaani nazungumzia da collaboration na usanii.
Yeah, ndio huko nakwambia, yani nikisema hivyo maana nitapita huko kuitangaza nchi yangu.
Umemaliza?
Yeah.
Au sio?
Yes.
Basi ina noma, big time sana kwa mwana wetu wa Director Shaibu, lakini big time pia kwa mwanangu ambaye tulikuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ambapo tuna sign out, na as soon as possible tuendelea kuenjoy na michongo mingine ambayo unaitazama kupitia Mlimani TV na Mlimani Beats. So usiende popote pale, mimi ni Redmond TZA. Cha kufanya nenda kwenye Instagram account yangu ni follow kwa kuandika Redmond TZA. Kama unatumia Facebook na Twitter andika vile vile Redmond TZA, lakini pia utufollow kwenye official page yetu andika Mlimani TV official, wote utakuwa ni mwamba kinoma noma. Usiende popote.
Call security!
Yes, bana, I hope umeenjoy na bonge moja la interview ambalo tumepiga pamoja na Director Shaibu. Nafikiri madini kibao umeyapata kutoka kwa jamaa. So Director Shaibu, neno la mwisho kwa jamaa ambaye sasa hivi anaangalia show.
Ukitaka kumpata Director Shaibu, nenda Instagram andika Shaibu Director, YouTube andika Director Shaibu, Facebook andika Shaibu Sapi. Na napenda kuomba na kuombea pia muwe na pumzi ndefu.
All security!